Sio kwa ubaya jamani, mi naomba kuuliza. Hivi wanaosema wanaenda China kuinua vijana wenzao. Oh jamani, mi naenda China, mtu anasafiri hapo. Naenda China, nataka vijana wenzangu jamani, stay tuned kwenye akaunti yangu, nitakuwa na posti vitu, tuinuane vijana, tufanye biashara. Mbona kama mnataka tufunge frame? Mnataka tufunge maduka kwa sababu umuhimu wa wewe kwenda China unabidi useme kabisa hizi bei jamani, jamani naziposti kwa watu wa jumla. Na group watu wa jumla, mtakaa huku, mtakuwa mnaona bei za jumla. Huku jamani, labda Instagram au WhatsApp au wapi, jamani huku na posti bei za rejareja. Watu wa rejareja waje kwa bei yao, watu wa jumla kwa bei yao. Wewe unaenda kiwandani, unaenda kuposti peji za nywele, mpaka nakosea kuongea. Peji za nywele, peji za nini, bei za nywele, bei za pochi, bei sijui za ring lights, bei sijui za nini, sijui kamera, sijui nini. Unaonesha kabisa kwamba jamani hizi China zinauzwa kiasi fulani, wewe umeongeza 20,000 tu hapo au 15,000. Kwa hiyo watu walioagiza hayo madude wameweka matablet ya watoto madukani kwao pisi 200. Wauze wapi? Na wauliza nyie mlioenda China, wenzenu wauze wapi? Mlivyo hamna aibu, mnajifanya naenda China jamani kuinua vijana wenzangu. Vijana gani? Mnatukandamiza. Manywele mnakaa mnaposti jamani hii nywele 120,000, hii nywele si watu wana mafremu mjini huku wameweka nywele, afu mnajifanya tunasapotiana kama vijana. Kibaya zaidi biashara zenu hamuendi maviwandani mkaoneshe matraki na manguo yenu yanauzwa shilingi ngapi. This is stupid. This is very stupid. Yaani nimekwazika.
Huku watu frame wanalipa bei jamani.
What is that?
Kwa mtu anavyokuja huku anauza mzigo, anauza nywele kwa bei ya juu kwa sababu anatakiwa alipe.
Tengeneza grupu. Wanaotaka kujoin weka labda wanaotaka kujoin shilingi 20,000 jamani, nitakuwa na posti bei za jumla huko. Lakini sio eti una Instagram yako. That's rubbish.
Mtamuua jamani ndugu yangu, mtaua ndugu zenu huku mjini.
Mtaua watu. Watu wamesimamisha mafremu, watu wanalipa kodi, watu wanaishi kwa ring light, watu wanaishi kwa kuuza nywele, watu wanaishi kwa kuuza mapochi. Nyie mna post Instagram pochi shilingi 15,000 jamani, ipo China, agiza na mimi. Are you okay?
Biashara mnazofanya hamposti. Kwa nini msiposti hizo nguo zenu huku mnavyouzia watu 40,000, elfu ngapi?
Postini biashara zenu, postini nguo zenu.
Postini na huko kama nguo 12,000, 10,000, 5,000 tuone.
Postini nguo zenu 12,000. Nimekwazika jamani, sijataja mtu ila nimekwazika. Nimekwazika sana sana sana.
Na mtauana mloenda China, maana wote kila anayefika anashusha bei.
Mtauana. Kila mtu anaenda kiwandani.
Kila anayefika anashusha bei. Mtauana kutafuta huku riziki. Riziki inatafuta lakini mtakufa.
Nacheka lakini naogopa.
Mtauana, mtauana kweli.
Anyways, acha sisi wenye frame zetu twende madukani. Haya nyie mliopo China, kazi njema.